I'm just overjoyed to be here.
Nafurahi sana kuwa hapa.
Your people are beautiful.
Watu wako ni wazuri.
Your ministry is so blessed.
Huduma yako imebarikiwa sana.
I've been very blessed to meet Apostle Catherine, and I've been to a few services with her in Los Angeles, Sydney, Berlin, and Manila.
Nilibarikiwa sana kukutana na Apostle Catherine. Nimekuwa kwenye huduma tofauti tofauti na yeye.
So I was in the room with you in Manila when she did the 8,000 people mass deliverance.
Amesema alikuwa siku hiyo kwenye mkutano ule wa maelfu ya watu pale Manila, nikiwepo mimi pale na yeye alikuwepo.
So you were right tonight when you said, I want to break the curse. I see you surrounded by witches.
Ulikuwa sahihi ulivyosema nimezungukwa na wachawi na ukavunja mafuatilizi kwenye maisha yangu.
I have been hounded by witches day and night for 5 months,
Nimekuwa nikifuatiliwa na wachawi usiku na mchana.
yeah, including voodoo. So you were spot on when you said about the witches. And when I was in Manila, the reason I went to Manila from Australia is because two sorcerers did a very deep soul transfer.
Na nilipokuwa Manila, nilitoka Manila kutoka Australia.
They took my soul and put it in another person.
Kuna wachawi wawili walichukua nafsi yangu, roho yangu na kuiweka ndani ya mtu mwingine.
So I took my faith and I went to Manila, and
Na kwa hiyo nilichukua imani yangu na kwenda Manila,
I had a very profound experience in Manila.
na nilipata uzoefu wa tofauti nikiwa Manila.
And I didn't know much about you. I just knew you were Apostle Catherine's spiritual father.
Na sikujua mengi kuhusu wewe, nilijua tu wewe ni baba wa kiroho wa Apostle Catherine.
But I was only a few meters away, like this distance away from you that night.
Lakini nilikuwa dakika chache tu mbali na wewe.
And I felt so blessed.
Nilihisi kubarikiwa sana.
That night, I looked at you online for the first time.
Usiku ule nilikuangalia kwenye mitandao ya kijamii kwa mara ya kwanza.
One small 20-minute clip of you.
Niliangalia kipande cha dakika 20 cha video
And I had an experience with you
na nikapata uzoefu kuhusu wewe.
where I felt I was in the kingdom of heaven with you. Yeah. Hallelujah. And I didn't know what a spiritual father was,
Na sikujua baba wa kiroho ni nini, ni nani.
but I knew that you were my spiritual father that night.
Na nilijua wewe ni baba yangu wa kiroho usiku ule.
Yeah. And so that night I experienced that day and the next day, Jesus was building a church in my body. Like I can't, it's very hard to explain.
Usiku ule nilipata uzoefu kwamba Mungu anajenga kanisa ndani yangu, ni ngumu kuelezea.
He put a cross across my body with a pearl in the middle and
Niliota akiweka msalaba, nembo ya msalaba kwenye mwili wangu
a pearl in the middle, and a set of gates in my body. It was full of light. And this was after my experience with you.
kama geti likiwa na mwanga, na huu ni baada ya kukuona wewe.
And then I found out from watching your video again that your role is partly to plant churches.
Lakini nikaja kugundua kwamba kazi yako ni kupandikiza nguvu kwenye makanisa, kwamba Yesu alikupa ufunguo.
When Jesus gave you the keys, some were churches of the future. I don't understand it.
Sielewi vizuri.
I just know that God is amazing.
Najua kwamba Mungu ni mwema, anashangaza, yes.
But the sorcerers, they followed me.
Lakini wachawi wale walinifuata
And they took the light and the gates away, and then they've been attacking me ever since. So the devil has been coming.
na wakachukua mwanga ule na mageti yale, na tokea kipindi hicho nimekuwa nikishambuliwa.
The devil has been coming to attack me every day and night since I received that, and also before that. So that's why I've been going around the world to Catherine Crick, to her ministry, to get deliverance.
Na hiyo ndo maana nimekuwa nikizunguka dunia nzima kutafuta Catherine.
And eventually I knew Jesus wanted me to come here to be in the presence of my spiritual father
Lakini nimekuja hapa kwa sababu nimejua wewe ni baba yangu wa kiroho.
so that I could receive the anointing you gave me today.
Ili nikapokee upako ulionipa leo.
That's powerful.
And, oh yeah, yeah.
That's powerful. Since you acknowledge me as your spiritual father, I want to anoint you.
Tangu
Come here.
Oh, thank you.
ulivyonitambua mimi kama baba yako wa kiroho, nataka nikupake mafuta.
Come here.
Come here. Come here. Come here.
Thank you.
I'm so happy that I received the spiritual daughter from Western Australia.
It's my daddy.
Nafurahi sana kupata mtoto wa kiroho kutoka,
And her testimony is so powerful.
Oh.
na ushuhuda wake una nguvu sana.
And so for viewers, I want to anoint her right now
Na kwa watazamaji wote nataka nimpake mafuta sasa,
because I believe that will break all the curses and every witch's spirit and every sorcerer's following her. And through this body, Jesus will build the church through this person.
kwa sababu naamini itavunja kila aina ya mikosi na vifuatilizi, na kwa kupitia mwili huu Yesu atajenga kanisa,
That Jesus will touch many through her.
na Yesu atagusa wengi kwa kupitia yeye.
Now, in the mighty name of Jesus, I want to anoint you for his field.
Kwa jina la Yesu na kupaka mafuta kwa roho wake,
For his field. Receive this anointing, precious anointing of Jesus Christ.
pokea upako huu wa Yesu Kristo.
From today, you are different. You are not the same again from today.
Kuanzia leo wewe ni tofauti, sio
The powers of the enemies have been defeated from today.
nguvu zote za adui zimeshindwa kuanzia leo katika jina la Yesu.
In Jesus' name, you are a new creation, ready for great harvest of the church of Jesus Christ.
Wewe ni umbile mpya, tayari kwa ajili ya kuvuna watu wa Yesu Kristo.
Amen and amen. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Hallelujah. Hallelujah.
Can I say something?
Yes.
When I was on my way here today, Jesus said to me
Nikiwa njiani kuja hapa, Yesu aliniambia
on the way here, he said, are you going to help with the harvest?
unaweza kusaidia kwa ajili ya mavuno.
And you just spoke those words.
Yeah, powerful, powerful.
Yeah, thank you. You're my spiritual father. I found my father, my spiritual father.
Nashukuru sana, wewe ni baba yangu wa kiroho.
Amen. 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 Amen.
I love you.
I love you too.
I love your voice.
You love my voice?
I love your voice.
Ah!
Yeah. His voice does something in my soul. When I hear your voice, it touches my heart.
Sauti yake inagusa kitu kwenye
Yeah.
Yeah, because you
Hallelujah.
roho yangu.
speak from God's, you have God in your mouth.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Bless you so much.
God bless you, and I will see you soon.
Keep
I'm here in Tanzania, hopefully for a week, maybe a week, maybe a week, at Mount Meru.
for a week, yeah? Keep Mount Meru, keep connected.
Yeah.
Keep connected here
Yes.
Endelea kujiunganisha hapa,
and keep on writing and giving your testimonies.
endelea kutoa ushuhuda wako.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Asante sana, Apostle. Thank you. Thank you.
Asante sana baba, asante baba. Hii imenigusa sana kwa sababu alipokuja ofisini, wakati namwambia nitakuombea kibali uongee mbele ya baba, alipiga magoti akalia kwa uchungu sana, na akasema yani siamini nitaongea mbele ya baba, baba yangu wa kiroho.
Oh.
Nikakumbuka baba, ulishawahi kutupa unabii ukasema kwamba miaka inakuja watu watatoka kila mbali, kila mahali watang'ang'ania wakisema huyu ni baba yangu. Leo tunayaona mbele ya macho yetu.
Na ndio niliwaambia baadhi ya waumini walioko nchi mbalimbali, na huyu amenifahamu kupitia binti yangu yule Apostle Catherine, na amesema amemfuata nchi nne tofauti. Amezitaja hapa. Kwa hiyo baadaye akaona kwa nini nisiende sasa kule kwa baba moja kwa moja, na amefika. Kwa hiyo mimi imenishangaza unaposema ulipomwambia utamwombea,
Kibali, nitamwombea kibali aongee mbele yako. Akaanguka hapo, kuongea tu, akapiga magoti hapo akalia sana.
kuongea tu mbele yangu akaanguka.
Alafu akatuambia ni baba yangu, nitaongea hata nisikiliza.
Oh.
Nikamwambia ndio. Akasema ni baba yangu, ni baba yangu wa kiroho, yani akisema hivyo.
Biblia inasema watu walitoka mbali kwenda kushangaa hekima ya Suleiman. Leo watu wanatoka mbali kuja kuangalia upako wa nguvu ya Mungu.
Yes.
Hallelujah.
Asante sana baba.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana baba. Mnaweza kuketi.